Bwana, hii video imeibua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii baada ya kumwonyesha Diamond Platnumz akienda hospitalini kumuona mtoto ambaye amezaliwa, mtoto wa kakake, kama sikosei ni Ricardo. Sasa alipoenda kumuona kuna mazawadi mengi amepewa mtoto huyo, amepewa zawadi nyingi, pesa nyingi na Diamond Platnumz, lakini watu mashabiki wa Zuchu hawajapenda kitendo ambacho kinaendelea kuendea katika mitandao ya kijamii baada ya jina la huyo mtoto ambaye Diamond Platnumz alienda kumuona. Imagine, jina la huyo mtoto inasemekana kwamba anafahamika kwa jina la Alia, na ikumbuke kabisa moja kati ya sababu za Diamond Platnumz kuzinguana au kutalafiana na mwanadada Zuchu ni huyo huyo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Alia, mtangazaji wa Wasafi. Sasa kibaya zaidi kaka zake Diamond Platnumz wamempatia jina mto aitwe jina la Alia, ikiwa ina maana kwamba Alia na Diamond Platnumz bado kuna kitu ambacho kina correlate pale, kinaenda sawa sawia. Kwa hiyo ni mambo ambayo amezua gumzo katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata Mwijaku pia hajafurahishwa na kitendo hicho ambacho kaka zake Diamond wanamfanyia mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu ameamua kukaa kimya, lakini bado wanaendelea na bato la kufanya Zuchu aonekane kama mbaya, Zuchu aendelee kuteseka. Mwijaku ameandika maneno machache haya na kusomea. Mwijaku amesema hivi: natamani makaka wa ndugu wa Mwambino waweke heshima hata kidogo kwa shemeji yao Zuu. Haya wanayoyafanya malipo yao ni hapa hapa, si wana ndugu na watoto wa kike, si wana ndugu na watoto wa kike? Yes, ni suala la muda tu. Chozi la Zuu mnalolidhihaki kwa sasa mtakuja kulitafuta mlitake radhi. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa DC Mwijaku ameweza kuumizwa na kitendo hicho cha mtoto kupewa jina la mpenzi wa Diamond Platnumz kwa sasa ambaye anafahamika kwa jina la Alia. Nini maoni yako kupitia hiki ambacho kimekwenda kutokea? Dondosha comment katika comment section, lakini pia usiweze kutusahau kusubscribe, lakini pia kutufollow. Bye bye.
Mungu alipanga tuka waone hawa watoto kuwabariki. So we are now moving to another hospital. Hello, hello. Odi, huku. Odi, odi jamani.
Thank you.
Hongera.
Thank you.
Hongera sana.
Mengi sana wewe jamani. Thank you.
Ah, naweza kuwaleta, naweza kama walikuwa mchana.
Thank you kabisa. Ah, thank you so much.
Mambo yako kazini, yuko njiani anarudi, anakuja muda si mrefu.
Okay.
So we are so happy. Hongera. Pole, I'm proud of you.
Thank you.
Jamani, akamshikilia kisaki nimeona kumshika mtoto vipi?
Kwa kweli, mwaleta mjisikia kama mnamtaka.
Jamani, jamani.